Usichezeshe vidole kwa staili hizi tano wakati unapochezea kitumbua cha mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba wakati wa kuchezesha au wakati wa kuchezea kitumbua cha mwanamke ni vyema zaidi usichezeshe hivi vidole kwa staili hizi, kwa sababu ni rahisi mwanamke kuweza kupata michubuko na pia ni rahisi mwanamke kuweza kupata maumivu. Aina staili ya kwanza ni kuchezesha kwa kutumia kucha wakati unapokuwa umeingiza kidole katika kitumbua. Fahamu kabisa kwamba lazima mwanamke aweze kupata maumivu kutokana na ile kucha. Au staili ya pili, kuchezesha kidole yaani kutumia kucha kuchezesha kiharage ambacho kipo katika kitumbua cha mwanamke. Hii hufanya mwanamke kuweza kupata maumivu makali wakati unapokuwa unachezesha. Na pia staili ya pili ya kuchezesha, usichezeshe kidole, yani usiingize vidole au kidole kwa nguvu katika kitumbua cha mwanamke. Hii pia ni mojawapo ya aina ya staili ya kuchezesha mwanamke ambayo humfanya mwanamke kuweza kupata maumivu. Na pia usichezeshe kitumbua ikiwa vidole vyako vimekomaa kwa suruba ya kazi, kwa sababu kuna wanaume ambao wanafanya kazi ngumu, hali ambayo inafanya vidole vyao vinakuwa vimekomaa. Kwa hiyo wakati unapokuwa unachezesha mwanamke kitumbua chake, lazima aweze kupata maumivu. Kwa hiyo kama unajua vidole vyako vinafanya kazi za suruba, epuka sana kuweza kumchezea mwanamke kitumbua chake, kwa maana atakuwa anapata maumivu. Na pia epuka kupampu kwa kutumia nguvu katika vidole, yani katika kitumbua cha mwanamke. Yani epuka sana unapotumia vidole vyako unapampu kwa kutumia nguvu na kuwa unafanya hivi. Hapana, ni kwamba lazima mwanamke atakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo epuka sana kuchezesha kitumbua kwa staili hii ambayo nimeweza kuhitaji ya kutumia nguvu kana kwamba unalima. Hapana, epuka sana. Na kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.